Injili sasa imesambaa kote kote, watu waokoka ili wafike mbinguni. Naye Ibilisi sasa hataki kushindwa, anawaandama ili wamuache Mungu. Anawadanganya kwa ujanja wa uongo, wengi wanashindwa kudumisha wokovu. Sasa twauliza tufanyeje tutoboe? Wengi wanasema wokovu hauwezekani. Siri ya wokovu
ni kusikiza sauti ya Roho na kufunza the will of God, na kutenda lilivyoandikwa, wokovu hautakushinda.
Mtakatifu kusoma neno utatoboa, Ukiamua kuokoka, kubali kuacha dhambi, umekuwa mpya, ya kale yameshapita. Usidanganyike na maneno ya uongo. Roho Mtakatifu yupo ili yakufunze. Marafiki zako wasije kukudanganya, eti utoboi mara wokovu mgumu. Simama kidete, umtetee Mwokozi, atakutetea na kutashinda milele. Siri ya wokovu
ni kusikiza sauti ya Roho na kufunza the will of God, na kutenda lilivyoandikwa, wokovu hautakushinda.
Mtakatifu kusoma neno utatoboa, Onyo kwa wachache wanaodanganya kwamba kama una ndoa wokovu hauwezekani. Hayo ni mapepo ya uzinzi, usherati. Sisi ni vijana na twadumisha wokovu. Tumenyenyekea chini ya Roho wa Mungu, twatii sauti ya Mwokozi wetu Yesu. Ametufundisha kutenga mambo ya dhambi. Sasa tuko ready na tena hatutishiki. Siri ya wokovu
ni kusikiza sauti ya Roho na kufunza the will of God, na kutenda lilivyoandikwa, wokovu hautakushinda.
Mtakatifu kusoma neno utatoboa, Siri ya wokovu
ni kusikiza sauti ya Roho na kufunza the will of God, na kutenda lilivyoandikwa, wokovu hautakushinda.
Mtakatifu kusoma neno utatoboa, Kala kamwana we
Kanangengie, kanangengie, utangio wevina.
Mwana wakona.
Unaviruka tujokoka tangiwe.
Ajitwikata.
Unaviruka tujokoka tangiwe.
Na tuikata.
Unaviruka tujokoka tangiwe.
Ayeyeyeyeyeye.
Unaviruka tujokoka tangiwe.
Kala kamwana we.
Kanangengie, kanangengie, utangio wevina.
Mwana wakona.
Unaviruka tujokoka tangiwe.
Ajitwikata.
Unaviruka tujokoka tangiwe.
Na tuikata.
Unaviruka tujokoka tangiwe.